Na kusalimu popote pale ulipo msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media. Karibu kusikia habari zetu za leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa ya tariki 25 Julai mwaka 2025. La kwangu jina ni Espoir Mukubure Muhamba na hii ni Said TV Media. Ni kusihi sana uweze kusubscribe chaneli yetu, lakini pia uweze kucomment ili tujue unatufuata ukiwa sehemu gani. Miongoni mwa yale utakayoyasikia ni pamoja na mapigano makali yameshuhudiwa kati ya makundi ya wazalendo na waasi wa Twirwaneho kwa ushirikiano na Red Tabara, lakini pia M23 ndani ya vijiji vya Kahwela na Luhemba ni ndani ya tarafa la Fizi, grupmenti ya Basimunyaka wa Kusini, sekta ya Lulenge, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia tutakuletea ushahidi tosha kuhusu uungwaji mkono wa M23 na nchi ya Rwanda. Lakini pia tutafafanua kidogo kuhusu nchi ya Uganda ambayo inasemekana kwamba huenda ikawa na ushirika wa karibu na kundi la M23. Moja kwa moja, msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media, tuanzie milimani mirefu ya tarafa la Fizi ambako mapigano makali yameshuhudiwa Ijumaa hii ya tariki 25 Julai mwaka 2025 kwenye vijiji vya Kahwela pamoja na Luhemba kati ya waasi wa Twirwaneho Red Tabara wakishirikiana na kundi la M23. Walipigana vikali na muungano wa CPLC FAMBB unaoongozwa naye Kamanda Delfe Kalembe Ngoma Nzito. Mwendo wa saa 11 alfajiri ndipo wapiganaji wazalendo wa CPLC FAMBB walivishambulia eneo na ngome za waasi hao wenye ushirikiano wa karibu na nchi ya Rwanda ndani ya vijiji hivyo vya Kahwela pamoja na Luhemba ni ndani ya grupmenti ya Basimunyaka wa Kusini, sekta ya Lulenge ndani ya tarafa la Fizi, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ngome tatu za waasi wa Twirwaneho pamoja na Red Tabara ziliunguzwa na wanajeshi wa FAMBB, na habari tulizozipokea ni kwamba waasi moja kwa moja wamekimbia eneo hilo na sasa linadhibitiwa na jeshi la kizalendo la FAMBB. Majeshi ya kizalendo yanapatikana ndani ya eneo hilo ili kulinda raia na mali yake. Habari hizi tumezipata kupitia mwenyekiti wa CPLC FABB Mheshimiwa na Mubamba. Said TV Media itafuatilia habari hizi ili kuwajuza yatakayojiri kwenye uwanja wa vita. Habari hizi tumezipata kupitia mwenyekiti wa muungano wa FAMBB aliye maeneo hayo. Kijiji cha Tibiangoma ni kijiji kilichoko ndani ya tarafa la Fizi, grupmenti ya Basimukuma ya Kusini, kwenye takriban kilomita 6 na Minembwe Center. Mtazamaji mpendwa, tugeukie habari za siasa na ushahidi wa Rwanda kuhusika moja kwa moja na waasi wa M23 licha ya kwamba wanaendelea kukanusha habari hizi. Wataalam wa Umoja wa Mataifa wanakadiria kuwa kati ya wanajeshi 3500 na 4200 wa jeshi la Rwanda wapo mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Picha za kijiografia, ushuhuda na ujasusi zilionyesha. Kwa mujibu wa wataalam wa Umoja wa Mataifa, M23 hupewa mafunzo ya miezi 5 katika kambi ya Chanzu, na inaeleza kwamba maafisa wa Rwanda mara nyingi wapo kwenye kambi hiyo. Wapiganaji wa M23 waliokamatwa na jeshi la Kongo FARDC walisema kuwa Wanyarwanda wanaojulikana kuwa ni Friendly Force au vikosi rafiki kwa Kiswahili. Na ripoti ya wataalam ya mwezi Disemba inasema neno hilo la Kiingereza lilitumiwa na wote hata wakati ambapo waliojiwa walipokuwa wakizungumza kwa lugha nyingine. Wataalamu hao wanasema uamuzi wa M23 wa kuuteka mji wa Rubaya wenye madini ya kolta ulioangukia mikononi mwake mwezi Mei ulichochewa na hitaji la kimkakati ya kuozi biashara ya kolta ambayo yanatumika kutengeneza betri za umeme pamoja na simu. Wanasema pia kuwa Uganda inasambaza silaha, kuwakaribisha viongozi wa waasi na kuruhusu shughuli za kuvuka mipaka za waasi wa M23, shutuma ambazo hadi sasa Uganda inaendelea kukanusha. Utakumbuka kuwa wiki iliyopita serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo iliomba maelezo zaidi kuhusu kufunguliwa kwa mpaka wa Bunagana unaounganisha Kongo na Uganda. Lakini pia kauli ya Jenerali Kainerugaba, mkuu wa majeshi ya Uganda, ya kuwachukulia wazalendo kama vikundi vinavyoendesha vurugu mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kauli ambayo ilipokelewa vibaya kwa Wakongomani. Je, Uganda inawezekana ni rafiki mnafiki wa DRC? Tusubiri tuone. Ripoti ya Umoja wa Mataifa tariki 9 Julai mwaka 2025 iliripoti ongezeko la dhahabu kutoka DRC kwenda nchini Uganda. Nashukuru kwa kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Espoir Mukubure Muhamba na hii ni Said TV Media. Usikose kutuandikia kwenye comment ikiwa umepokeaje habari zetu na unatutizama ukiwa sehemu gani. Asante kwa kunisikiliza.